Karibu katika SimuliziClub. Simulizi hii inaitwa Pindua Meza, ni simulizi yake ya Tuganile Mwakalile. Lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714443433. SimuliziClub pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na SimuliziClub, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743217523. Na mimi ninaitwa Sumai Salum. Mama John alimshangaa Vanilla, kisha Vanilla akasema, unashangaa kitu gani? Sio mjukuu wako huyu. John akasogea na kumwambia Vanilla, yaliyotokea kati ya mama yangu na Jasmine yalishatokea, na sasa mama amemkubali mjukuu. Wewe huna mamlaka ya kumpokonya. John aliongea hayo huku akitaka kumchukua mtoto, ila Vanilla alimkwepesha na kusema, hata wewe una haki na huyu mtoto, maana sio damu yako. Wote hapo walimshangaa Vanilla. Basi mama Rebeka akaamua kuwa mpole na kumwambia, basi nipatie mimi. Ni kweli Vanilla alimpatia mama Rebeka mtoto huku akisema, ehe, wewe unastahili, maana huyu ni mjukuu wako, tena mjukuu wako wa damu kabisa. Mama Rebeka alimchukua mtoto huku akishangaa kiasi kuwa mjukuu wake wa damu kivipi. Kisha Vanilla akamwambia John na mama yake, kama mnataka maelezo zaidi, twendeni na mimi nitawapa maelezo, ila kama hamtaki basi endeleeni kutumbua macho, ila hamwezi kumpata huyo mtoto. Basi Vanilla alipanda kwenye gari na John pia alirudi nao hadi kwenye nyumba ya John na kuingia hadi ndani. Leo hapakuwa na wale wagonjwa wa Vanilla, palikuwa kimya kabisa. Alafu Vanilla akaanza kuambia, kwa kifupi ni hivi, mimi ni dada yake Rebeka, ni mtoto wa kwanza wa Vanessa yule mama Rebeka. Mimi ndiye niliyefungua tumbo lake. John na mama John walikuwa wakimsikiliza tu. Nilipata ndugu wengi hapa katikati, ila kuna wengine walikufa. Sema kuna kaka yangu makini sana ambaye ni mdogo wangu pia. Yeye ndo aliyempa mimba Jasmine, maana alikuwa na mahusiano naye. Na yeye ndo aliyewezesha kujengwa kwa hii nyumba. Bado hawakumuelewa na kuishia kumwangalia tu. Basi Vanilla akaendelea, kaka yangu alikuwa na mahusiano na Jasmine wakati Jasmine akiwa na mahusiano na wewe John. Kwa hiyo kwa mama Rebeka kuwa bibi ni halali kwa yule mtoto ni sawa kabisa, maana ni damu yake ndiyo ambayo imetembea pale. Hapo John akaamua kuuliza, kwa hiyo huyu mwanamume aliitwa nani? Vanilla akacheka na kusema, kaka yangu anaitwa Amon, ni mwanamume mzuri na mwenye pesa sana. Sisi tulitelekezwa na mama yetu yule ambaye ni mama Rebeka. Mama John na John wakatulia. Kisha John akamuuliza Vanilla, sawa, anahusianaje na hii nyumba huyo kaka yako Amon? Nendeni mkamuulize huyo mama Brian alikuwa anapata wapi pesa za kuwezesha ujenzi wa hapa. Asijifanye tu alikuwa anatoa msaada, alikuwa anapata wapi pesa? Yule mama ana pesa, ila ni za kawaida, sio za kiasi cha kumjengea nyumba hii. Ni kaka yangu ndo aliyekuwa anamuwezesha kupata pesa za kujenga nyumba hii, ndio maana nina nguvu za kutawala hapa. Mimi sitolewi kwa nguvu kama unavyofikiria wewe, ila mimi natolewa kwa akili, maana kati yenu hakuna anayeniweza kabisa. Ninachowaambia sasa, kaeni mbali na mtoto wa Jasmine. John akasema, ile ni damu yangu, maana hata vipimo vya DNA vimeonyesha hivyo. Nasema tena, kaeni mbali na mtoto wa Jasmine. Sitaki kujua kuhusu DNA wala nini, ila kaeni naye mbali tena kwa haraka. Haya, sasa mtaamua leo kama mtalala hapa ama mtaondoka. Vanilla akacheka kisha akaondoka zake. John na mama yake hawakuelewa kwa kweli na hawakuweza kulala pale. Zaidi zaidi waliamua kuondoka tu na kurudi kwa mama John huku akiongea. Hivi mama, umemwelewa yule mwanamke? Sijamwelewa hata mmoja. Unajua hata mmoja? Yaani John, sijamwelewa hata mmoja yule mwanamke. Kwanza ilikuweje hadi ukamzoea?
Siku nilipompeleka Irene hospitali ndio nikamfahamu, kisha nikawa naye karibu toka hapo, ila simjui kwa undani zaidi. Unajua nini mwanangu, naona inapaswa twende kuongea na Jasmine mwenyewe ili atueleweshe. Sielewi mimi, vipimo vinaonyesha ni damu yako, halafu mtoto kafanana fanana na wewe. Hata mimi namuona mama kuwa kafanana na mimi, simuelewi yule dokta. Basi kesho twende tena kule ili tukaeleweshwe zaidi. Wakakubaliana na kufanya hivyo, maana hakuna aliyemwelewa kabisa Dr. Vanilla. Mama Rebeka na akina Rebeka walikuwa njia panda haswa. Waliingia ndani na kuanza kusema, kwa nini kasema kuwa huyu mtoto ni damu yangu kabisa kabisa? Au sababu Jasmine amekuwa kama mwanangu? Rebeka akamwambia mama yake, mama, mimi nahisi kuna jambo la ziada limefichwa kwa huyu Vanilla. Sijui ni nini, ila naona kuna kitu. Ila mama, ile habari uliokuwa unatueleza siku ile kuhusu huyu Vanilla, mbona ukuendelea nayo tena? Naomba nisianze nayo jamani, tuendelee na mambo mengine tena. Mama Rebeka, msikilizaji, hakupenda kuongelea hiyo habari, maana ilikuwa inamkumbusha mambo yaliyopita. Basi wakaendelea na mambo mengine tu. Leo mapema kabisa wakina Rebeka wakiwa ndani, walifika mama John pamoja na John, wakakaribishwa ndani, ambapo John akamuulizia Jasmine. Jasmine akaja, kisha akamuuliza, kwani Jasmine, ulikuwa na mahusiano na mwanamume mwingine wakati upo na mimi? Jasmine akaamaki, ka, yani John, umeenda kupima na DNA hapo hujaamini kabisa. Samani sana, naomba mniachie mwanangu kwa amani tafadhali. Huyu mtoto hawahusu. Hawezi kuwa na baba ambaye amwamini. Mimi ndiye ninayejua uchungu wa Saida. Naomba mumwache mwanangu kabisa. Sina maana kuwa sikuamini, ila ni kutokana na maneno. Rebeka akamuuliza John, sasa wewe maneno na vipimo vya hospitali unaamini nini? Kwa akili zako kabisa ni kuwa Jasmine amekusingizia huyu mtoto? Unahisi ana baba mwingine? Upo kubishana hadi na DNA? Kama ulitaka kuamini maneno ya mdomo tu, ni kwa nini ulienda kupima ili upate uthibitisho? Hata sikujua kama John ni mwanamume wa ajabu kiasi hiki. John akamwangalia Rebeka na kumwambia, halafu wewe Rebeka nyamaza tu. Mimi nisingepatwa na yote haya kama nisingekuoa wewe. Yote haya yamenipata sababu ya kuoa wewe. Dada yako amekuja kwenye maisha yangu sababu yako na kuharibu haribu maisha yangu. Halafu wewe unasema kitu gani? Jasmine akasema, acha kumsema vibaya Rebeka, naomba uondoke John. Tena wewe na mama yako ondokeni haraka. Huyu mtoto hawahusu kabisa, naomba muende. Msikilizaji, pakawa hapa na mzozo mkubwa sana hapo na kufanya John na mama yake waamue kuondoka. John alimrudisha mama yake, kisha yeye akaenda kumtafuta Irene, maana aliona kidogo Irene anaweza kuongea na familia ya Rebeka. Ni kweli John alikutana na Irene na alianza kumwelezea kila kitu, mlolongo wa DNA na majibu yake, na ambavyo alienda kwa kina Rebeka na kufuatwa na Dr. Vanilla, na ambavyo pia alienda nyumbani na kuambiwa na Dr. Vanilla. Irene alishangaa sana na kusema, unajua kuna jambo limejificha hapo. Yaani limejificha kabisa. Huyu kaka yake anaitwa nani? Huyu kaka yake anaitwa nani aliyesema amezaa na Jasmine Nama? Maana amekazania sana swala hilo toka kipindi kile. Anasema anaitwa Amon. Kwa kweli yule msichana haeleweki kabisa. Rebeka kwao wapo wawili tu, yeye na mdogo wake Ronald. Sasa huyu Amon katokea wapi jamani? Mambo mengine ni ajabu sana, ila nitajaribu kwenda kuongea nao. Labda nikiwaeleza kwa undani zaidi wataelewa kwa nini ulienda kuwauliza maswali. Bora unisaidie kwa hilo Irene. Na samahani kwa yote, sikujua mimi kama kuna mjinga anatuchezea, ila yote ni kosa la Rebeka. Najuta kumuoa Rebeka. Hata usimchukie Rebeka. Mimi nadhani tatizo limeanza muda hapa. Jiulize, je, Jasmine na huyo Amon walikutana wakati wewe umeanza na Rebeka? Sio chanzo Rebeka kabisa, na upaswi kumlaumu. Sawa, nimekuelewa Irene. Sasa Irene alimwahidi John kuwa kesho yake ndo atafanya hilo swala la kwenda kwa kina Rebeka. Ni kweli kabisa, siku ya leo Irene alijiandaa kutoka kwao na kuanza safari ya kwenda kwa kina Rebeka. Alifika stendi vizuri na kupanda gari hadi stendi ya kina Rebeka.
Alishuka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwao. Ghafla kuna mtu alimshika bega, ambapo Irene alisimama na kumwangalia, ila alimuona ni John na kumshangaa. He, John, umeamua kunifuatilia wakati naenda kwa kina Rebeka? Huyo mtu akasema, hapana, mimi sio John, hebu niangalie vizuri. Irene akamwangalia sasa na kuona kweli sio John. Basi akamuuliza, we ni nani? Huyo mtu akatabasamu na kusema, mimi ni Amon, naitwa Amon. Irene akashtuka, maana hili jina aliambiwa na John kuwa ni jina la kaka yake Vanilla. Basi Irene akamuuliza huyu Amon, unanifahamu mimi? Ndiyo, nakufahamu wewe. Nafahamu kwamba unaitwa Irene na hapo unaenda kwa kina Rebeka. Unataka kuongea na kina Rebeka kuhusu mtoto aliyekuwa na Jasmine. Irene akashtuka kidogo na kumwangalia Amon kisha akamuuliza, umefahamu vipi hayo? Nimefahamu sababu natakiwa kufahamu. Ukitaka kujifahamu zaidi basi fatana na mimi, nitakwambia mambo mengi sana. Hapana, mimi sitaki. Hutaki nini? Sitaki kujifahamu. Inatosha tu hivi nilivyo. Sihitaji kujifahamu zaidi. Kwa nini? Mimi huwa sipendi kuiweka maisha yangu kwenye mawazo. Sihitaji kujifahamu zaidi, inatosha nilivyo. Unajua kama una matatizo kwenye tumbo lako? Siku ulipokutana na John ukaenda kunywa pitu, kuna tatizo lijengeka kwenye tumbo lako. Unajua ni tatizo gani? Hapana isee, sihitaji kujua. Basi, huna haja ya kwenda kwa kina Rebeka. Kama yako hutaki kuyajua, kwa nini utaki kuyajua ya wengine? Rudi nyumbani kwenu. Sawa. Basi Irene hakubisha, aliamua kuondoka zake tu akielekea nyumbani kwao. Rebeka alikuwa nyumbani na muda huu alikaa na mama yake na kumwambia, "Ma, ujue ndoa imenitia ujinga sana. Sikujua kabisa. Nimekuwa mjinga na mpumbavu sana kwa sababu ya ndoa. Nilijivunia sana na kuona nimepata, kumbe hakuna kitu, mikosi tupu nimejiwekea. Pole binti yangu, maisha hayatabiriki. Kitu kinachoniuma sasa ni kuwa nimesoma ila sina kazi sababu ya ndoa. Na hapa nipo na kuomba tu wewe kila kitu. Sina kitu chochote kile. Nimebaki kuwa kama mtu ambaye sijielewi mama yangu. Kwa hiyo unataka ukatafute kazi Rebeka? Ndiyo mama, unadhani nini kinaendelea kwenye maisha yangu baada ya kutokea yote haya yaliyotokea? Kesho asubuhi nitaondoka hapa mama kwenda kuanza kutafuta kazi. Siwezi kukaa tu bila kufanya chochote mama yangu. Sawa, umeamua vyema ila kuwa makini sana. Halafu naomba sana usiwe karibu na yule Vanilla. Kama nilivyokuambia sio mtu mzuri yule. Sawa mama. Basi Rebeka akaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya kesho kuanza kuzunguka kwa ajili ya kutafuta kazi. Kwa upande wa Irene, alirudi nyumbani kwao akitafakari sana. Moja kwa moja alienda kwa mama yake na kuanza kumsimulia. Wakazungumza mambo mengi sana na mama yake. Baadaye Irene akasema, kipindi tukiwa marafiki mimi, Leila, Rosie na Rebeka, basi tulikaa na kujadiliana kuwa ni muhimu kujua hali zetu kiafya, yaani tukapime ukimwi mama. Basi baada ya kuongea hivyo nikaenda zangu hospitali kupima. Nilipopima wakasema njoo uchukue majibu yako. Nikasema subiri niende chooni. Yaani sikurudi tena kuchukua majibu. Niliwaachia wenyewe majibu yao watajijua. Mama Irene alicheka sana huku akisema, wewe ni mjinga Irene, huoni kama ni vyema pia kutambua afya yako? Hapana mama, mimi sihitaji kutambua jamani, sihitaji. Sipendi pressure mimi. Nahitaji kula vizuri na kuishi vizuri. Nahitaji kusikia habari njema tu. Sipendi mabaya. Ona, kufuatilia mambo ya watu kulivyonipelekea shida hadi nimetembea na mume wa mtu. Ho! Sitaki kujijua mama. Una matatizo wewe. Basi ukimwona tena huyo mtu, mwambie kuwa mimi mama yako ninayo shida ya kutambua mambo yangu ya ndani. Mwambie aje kuzungumza na mimi. Sawa mama? Haya mama. Irene alimwitikia mama yake, ila yeye binafsi hakutaka kabisa kuendelea kujihusisha na hili. Siku ya leo Rebeka alishtuliwa tu na mama yake. We Rebeka, ni saa 4 asubuhi mwanangu. Si ulisema leo unaenda kutafuta kazi? Mbona hujaamka hadi sasa? Yaani mama, naona uvivu hatari, mwili wangu umekuwa mzito kama mtu kaniwekea jiwe. Yatakuwa mapepo hayo mwanangu.
Umepanga vizuri jana, alafu leo umechoka. Basi amka ujinyoshe nyoshe kidogo mwanangu. Basi Rebeka aliinuka, ila alikuwa amechoka sana. Muda huu Rebeka na mama yake walikaa sebleni, ambapo muda kidogo tu Jasmine alitoka kuelekea dukani akiwa amebeba mtoto wake, ila muda mfupi kuna mtu akasikika akigonga mlango. Basi Rebeka alienda kumfungulia mlango na huyu mtu aliingia ndani na kukaa huku akiwasalimia kina Rebeka. Hawakumwelewa ila waliitikia tu, huku mama Rebeka akimuuliza, ehe, nani mwenzetu? Mimi naitwa Amon. Mama Rebeka akasema, sawa, karibu, sijui tukusaidie nini. Amon akasema, nyie hamna cha kunisaidia ila mimi ndo ninacho cha kuwasaidia. Mama Rebeka na Rebeka wakaangaliana, kisha Amon akasema, yuko wapi Jasmine? Yupo ndani? Naomba mnitie aje na mtoto wake. Rebeka akamuuliza, kwani we Jasmine wa nini? Akitoka nitawaambia. Rebeka akaguna na kumwambia Amon, Jasmine ametoka kaenda dukani. Sawa, nitamsubiria alafu nitaongea kilichonileta. Mama Rebeka na Rebeka hawakumwelewa kabisa, ila walishindwa kumfukuza. Jasmine akiwa dukani alishangaa kukutana na Mama John ambaye alikuwa mpole sana kwa siku ya leo. Jasmine mwanangu, habari yako? Naomba unisamee mwanangu. Naomba jambo moja tu kwa muda huu, twende wote nyumbani kwangu. Sijaaga kule nitokapo. Sio kwamba ndio moja kwa moja. Nahitaji kuongea nawe ila nahitaji twende nyumbani kwangu Jasmine, tafadhali. Jasmine akafikiria kidogo na kukubali. Basi Mama John aliita usafiri na kuondoka na Jasmine. Walifika nyumbani kwa Mama John ambapo Mama John alimkaribisha vizuri sana, na hapa alimkuta kuna baba mmoja amekaa na wanawake wawili ambao nao walimkaribisha vizuri sana Jasmine. Basi Mama John alianza kuwatambulisha kwao. Jasmine, huyu baba unayemuona hapa ni baba mkubwa wa John. Huyu mwingine ni mke wake na huyu ni shangazi yake. Nafurahi umekubali kuja nami. Sijui kama hawa wangenielewa kwa kweli. Nilikuwa nakutafuta wewe ila nilivyokuona dukani nimefurahi sana. Kisha akawaangalia hao na kuambia, huyu ndo Jasmine mwenyewe na mtoto wake ndo huyu hapo. Basi wakamchukua mtoto wa Jasmine na kumshika huku akimsifia na kusema ni mtoto mzuri sana na amefanana na John. Shangazi mtu naye akasema pia kafanana na mimi, ni mzuri kama mimi hadi raha. Wakacheka kwa pamoja. Wakaanza kuongea vyema na Jasmine. Mwanetu, sikia. Naomba zile tofauti zenu zote na mkweo ziondolewe kabisa. Tumekubaliana kuwa uanze kuishi hapa na mama mkwe wako ili mtoto akae na bibi yake. Sasa kule natakiwa kuaga. Utaenda kuaga ila Jasmine, huyu mtoto ndio keshafika tayari. Kwa hiyo labda kama unaenda kule ni kwenda kubeba tu nguo zako. Tumemnunulia mtoto nguo za kutosha. Ni kweli shangazi alienda kutoa begi ambalo lilikuwa limejaa nguo nyingi za kitoto. Ilionyesha wazi kuwa walimpenda huyu mtoto baada ya kujua ukweli. Msikilizaji, Amoni aliendelea kuwepo kwenye familia ya kina Rebeka na alishangaa kuona muda ukiwa umepita sana bila ya Jasmine kurudi hapo nyumbani. Baada ya masaa kama matatu kupita ndipo alipoona mlango unafunguliwa. Rebeka na mama yake walihisi kuwa aliyefungua mlango kuwa ni Jasmine, ila hapana, hakuwa Jasmine, bali alikuwa ni Vanilla ambaye alifika na tabasamu na kukaa, kisha akaanza kusema, vipi, mmeshafahamiana na Amon? Mama Rebeka na Rebeka walikuwa kimya kabisa. Kisha Vanilla akamwangalia Mama Rebeka na kumwambia, Ma, ile mimba yako nyingine baada ya mimi kuzaliwa, basi mwanao ndo huyu hapa. Msikilizaji, hebu tukutane sehemu ya 18 ya simulizi hii ya Pindua Meza.